Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni barabara ya 20 kati ya zile barabara 21 ambazo zinapatikana katika mkoa huu, jiji hili la Tanga, jiji la mapenzi, jiji la furaha, jiji la raha. Na hapa leo ukae ukijua kwamba tunaelekea kwenye mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup finali, Yanga akiwa anakabiliana na Azam FC, Yanga Home of Champions. Hashtag sisi ni wewe. Aliye mbele yetu ni mwenyekiti wa familia hii kubwa kabisa ambayo imetoka Dar es Salaam kuja kuanikiza mchezo mkubwa kabisa ambao unahusisha klabu yao ya Yanga dhidi ya Azam FC. Nataka utuambie mwenyekiti, kuanzia jina lako, lakini pili utuambie umeona hamasa ama mwamko wa kiwango gani kwa wakazi wa jiji la Tanga kuelekea kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup hapo tarehe 12.
Asante sana mtangazaji, mimi naitwa Kasimu Mfaume Jakaya. Kama ulivyotangulia kusema ni mwenyekiti wa Yanga Home of Champion kutoka pale Dar es Salaam Tabata. Mimi hapa nina siku mbili Tanga, nimetangulia kuja kuweka mambo sawa kuelekea mechi ya kesho, fainali Yanga timu ya wananchi dhidi ya Azam. Ni fainali moja itakuwa nzuri kwa sababu vikosi vyote viwili ni vikosi ambavyo vinaonekana ni vikosi bora. Yanga wana kikosi bora kabisa msimu huu, Azam pia wana kikosi bora msimu huu. Fainali ya kesho itakuwa fainali nzuri sana. Katika pita pita zangu siku mbili ambazo niko hapa Tanga, kwa kweli wananchi wameliteka jiji zima la Tanga. Na nikisema wananchi namaanisha kwamba Young African. Unaona vipande vyote, nimetoka kuanzia Michungwani, makundi mbalimbali yanatoka Arusha, Moshi, Lushoto, watu wametoka Horohoro na wengine sasa hivi wako njiani wanaelekea wanakuja hapa jijini Tanga. Hamasa yake ni kubwa sana. Na sasa hivi ndio timu inakaribia kushuka airport ya Tanga kuja kuelekea hotelini atakapofikia, lakini hakutokuwa na mshamsha sana barabarani. Lakini na matumaini baada ya kuona gari zile za Yanga, amshamsha zake zitakuwa kubwa sana. Kiukweli katika jiji la Tanga wananchi tumeishika sehemu zote, yani kana kwamba wanacheza Yanga kwa Yanga.
Kana kwamba inacheza Yanga kwa Yanga, ndivyo ambavyo mwenyekiti anamaliza kuzungumza kwenye swali langu la kwanza. Dar es Salaam wakati timu inapokewa kwenye ubingwa wa 29, tuliona misafara mirefu sana, lakini umenihakikishia kwamba Tanga hakutakuwepo na hiyo hali. Nafikiri pia kwa sababu mchezo ulio mbele ni muda mchache sana, kocha atahitaji utulivu wa timu yake. Story Dar es Salaam ni kubwa kuhusiana na Mayele, kiatu cha ufungaji bora. Tanga story ni nini ulivyosikia wewe?
Hapa pia vijiwe vyote vya mpira, story ni hiyo hiyo. Mayele Saido, Mayele Saido, nani anastahili kugewa? Tatizo kwamba kanuni zimefunga hili swala, kila mtu anaongea kiutashi wake, kwamba ingekuwa kanuni iko wazi mpaka leo ikashajulikana mfungaji bora ni nani, lakini mpaka leo sijui ya kamati ya tunzo wataamuaje. Kesho nasikia hapa pia ndo wanagawa tunzo za wachezaji bora, kila kitu kitafanyika hapa. Lakini kama kanuni zingekuwa wazi, kila mtu kashajua mfungaji bora ni nani. Vijiwe vyote hapa Tanga tangu juzi ni hivyo hivyo tu. Watu wa Simba wanakuambia Saido, watu wa Yanga wanakuambia Mayele. Wakikuuliza wanakuambia Mayele ana goli la penalty hata moja. Mtu wa Simba anakuambia Saido ana assist nyingi. Lakini kanuni ndio itakayoamua nani anastahili kugawa kiatu cha ufungaji bora. Lakini pia hapa kila kijiwe ni Mayele Saido, Mayele Saido.
Ni Mayele Saido, ni Mayele Saido. Azam FC ni washindani wenu tarehe 12. Ukitazama Azam imetoka kumtoa mtani wenu nusu fainali, wakaja fainali hapa, na nyinyi pia ni timu ambayo tayari ni bingwa mtetezi. Nataka uniambie Azam ni mshindani wa namna gani ambao mnakwenda kukutana naye kesho? Ni mshindani ambaye ana haja ama ni mshindani wa namna gani?
Asante. Yaani Azam sio mshindani tu wa kupepesa pepesa, ni mshindani kweli. Na kesho pia tunaenda kukutana na fainali haswa. Ninaposema fainali kama ile fainali tuliocheza na USL ya Algeria, ni fainali kweli. Na kesho pia tunaenda kuangalia fainali kweli. Azam mwenyewe pia na wachezaji wazuri, wana wachezaji pia nao wa kuamua mechi. Halikadhalika Yanga pia wako hivyo. Kwa hiyo kesho tunaenda kukutana na upinzani wa kweli, sio upinzani wa kubumba bumba. Azam wamemtoa nusu fainali Simba. Na sisi tumeiona Simba ya mwaka huu, sio kwamba labda mbovu, hapana. Isipokuwa tu timing wameingia kwenye mfumo wa Azam, Simba kafa 2-1. Sisi tumemfunga Singida. Na Singida imeonekana tunamfunga 1-0, lakini mechi ya nusu fainali pia ilionekana. Sasa ile nusu zile mbili ndio tunaenda kupata fainali ya kweli.
Kesho hapa Mkwakwani. Finali itakuwa moja nzuri sana. Sababu kikosi cha Azam kiko vizuri, alikadhalika pia Yanga wako vizuri. Lakini sisi tunataka back to back zote.
Nataka mataji yote nani mchukue?
Zote kama tulivyofanya kwenye ngao. Tumempiga mtani zote, tumechukua ngao mbili. Tumepiga back to back kwenye NBC mbili. Pia tunataka na hii Azam Federation Cup kesho pia tukusanye vyote. Alafu mwakani msimu ujao tuanze upya kuvitetea vikombe vyetu vyote sita hivyo.
Wakati naingia Tanga hapa kuna eneo nikakutana na mashabiki wa Azam wana gari yao Shell wanaweka mafuta. Wao wakasema tumeshaifunga Yanga nje ya uwanja. Faisali ni mwanachamazi.
Ndio.
Kwa tunakwenda kumaliza shughuli ndani, wakiwa na maana kwamba wao tayari wameshajua namna ya kuwaweza
Ni mashabiki hao na wana haki ya kuongea. Hawajatuweza kwa sababu yule hawajamchukua bure. Faisal Salum kwa maelezo ya viongozi wetu imetolewa 270 milioni. Hawajatuweza sisi. Sisi tumewaweza wao kwa sababu tetesi zilizokuwepo kwamba Faisal hata ile pesa milioni 112 wametoa wao.
Azam.
Wametoa kwa tetesi zilizokuwepo. Na nimekuja kuthibitisha kwa sababu tilo nimtaka ni hiyo tu ndio wamekuja kumsajili.
Kwani mtani ya kutuma request?
Mtani hana hela kumnunua Faisal kutoka Yanga.
Toba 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 toba.
Hawana hela.
Baba.
Hawana hela.
Baba.
Simba wamemchukua John Otosi Bareke kwa mkopo kutoka Mazembe. Blaza, timu inacheza klabu bingwa, utamchukua mchezaji kwa mkopo? Huyu mchezaji mwenyewe hamtaki na Mazembe alikuwa kwenye mashindano. Hela hakuna.
Kwa milioni 270 Simba hawezi kutoa.
Milioni 270 waliotoa Azam kupeleka Yanga. Simba hiyo hela hawana.
Sisi tumeambiwa kulikuwa kuna timu tatu, inasemekana ilikuwa wapo Azam, ikaguswa Singida, ikaguswa na Simba.
Bora uniambie Singida. Timu mbili tu. Singida na Azam ndio wanaweza kumnunua mchezaji Yanga. Singida na Azam ndio wanaweza kumnunua mchezaji kutoka Yanga, sio Simba.
Simba wana kifungu cha klabu bingwa barani Afrika, sana hela nyingi tu, na bado Super 8 wamepewa bilioni 5 za kujiandaa.
Anayo nani hiyo hela? Iko wapi? Toka tuione. Nataka tuione hiyo bilioni wanazo Simba, tuzione kwenye usajili.
Na kwa Simba hawana hela kununua Faisal.
Si mchezaji yule pale wameambiwa hawana. Yaani uwezo wa kumnunua mchezaji Yanga ni Azam na Singida ndio wana uchumi, sio Simba. Simba hawezi kumnunua mchezaji Yanga. Wachezaji wa Yanga wana thamani kubwa sana.
Kwa wanatamani kuchezea Azam.
Wanayo. Kwanza Azam wana uchumi, wana vitu vyao. Singida wana uchumi. Na wote tunajua.
Lakini klabu bingwa wachezi zote zote mbili.
Zinacheza shirikisho.
Sasa shirikisho na klabu bingwa si ndio yale yale tunazungumza kila siku.
Ni sahihi unachosema, lakini je, Simba alipataje kushiriki klabu bingwa msimu nafasi ya pili?
Alikuwa nafasi ya pili.
Lakini tiketi yake ilikuwa inamruhusu hivyo kwa ile idadi ya timu nne.
Ilikuwaje mimi? Kwa ile timu nne.
Lakini tungeamua sasa kwamba timu moja klabu bingwa, timu moja shirikisho, Simba asingecheza klabu bingwa. Ndio.
Kwa nini si nafasi ya pili zingeenda bingwa
Viti maalum. Simba kacheza klabu bingwa viti maalum.
na kafika robo finali?
Kafika robo, na mwaka huu pia atacheza klabu bingwa kwa viti maalum.
Mwenye viti ni nani anaitwa maalum?
Sisi ndio wenye jimbo.
Alafu wao mnapa viti maalum.
Viti maalum ni Simba.
Mzee unaangalia maneno yako unatamka, lakini
Haya maneno ndio yako wazi. Yako wazi. Viti maalum.
Simba ni viti maalum.
Viti maalum wanakwenda klabu bingwa.
Simba hawana hela kusajili mchezaji wa Yanga.
Hawana Simba hawana uwezo kumtoa mchezaji kwa mabingwa mara 29.
Sasa nasikia anapiga mtu U-turn kule.
Nani anapiga? Hamna hicho kitu.
Sasa nyinyi mnawapangia na Azam au nyinyi simepanga? Nyinyi si mshamuuzia Azam?
Nasemaje? Sisi tumeshachukua hela.
Kwa hiyo kule akipiga U-turn
Wameshindwa milioni 270 wakienda kutoa 350.
kwa mkopo kama kwa Ngasa wanasema kama ya Ngasa ile nataka kuwafoje kama ya Ngasa tap huku.
Kama unaona sasa umeiona hiyo. Kwa mkopo, kwa mkopo. Usimuone wachezaji wao kwa mkopo. Hiyo haina shida. Ndio maana za kununua hawawezi. Ndio maana wanaye Bareke kwa mkopo kutoka Mazembe.
Wanajua msingi wa hapa hata wangekuja na 800 msingechukua hiyo hela.
Hawana hela, hawana hela.
Hawana hela.
Hawana hela kumnunua mchezaji Simba kutoka Yanga. Sisi ndio tunaweza kununua.
Baba mjasiri.
Hakuna. Sikashatuambia tajiri.
Tajiri amesema.
GSM katuambia, Engineer Hersi rais wa kwanza kwenye mpira Afrika katuambia. Vimbeni Simba hawana mchezaji kumsajili kutoka Yanga. Labda tumuache.
Kwa nyinyi Yanga mnaweza kwenda kusajili mtu pale Simba.
Tunao uwezo. Wakisema bwana tunamuuza huyu hapa milioni 700.
Nani mnaenda kuchukua pale?
Yoyote wakimweka sokoni.
Inonga Baka.
Sijamuona kuja kuchezea Yanga wewe. Nafasi hana. Blaza, kuna wachezaji pale Simba hawana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Inonga Baka.
Anacheza na nani? Tumweke bechi nani? Baka. Baka mwizie.
Kwa hiyo
Zanzibar Finest tuiweke pembeni.
Chota chama.
Anacheza kwa nani wewe? Kwa Aucho?
Atacheza kwa nani? Kwa Stephane Aziz Ki? Mtaje mwingine.
Saido Ntibazonkiza, top scorer wa klabu ya Simba.
Saido tulikuwa naye. Kakosa nafasi tukamwacha kwenda Geita. Ujio wa kina master, yeye mwenyewe akasema hapa mimi sichezi. Tukamwacha. Tulikuwa naye. Mtaje mwingine.
Mwingine ndakataje?
Mtaje tu hapa.
Balehe.
Hawezi kumtoa Mayele huyo.
Huyo alimtwanga Mayele kule Kongo kwao, akiongoza kiatu Mayele akawa.
Nasemaje? Kule Kongo, hapa Tanzania. Mayele ni mfalme sasa hivi, ana ufalme wake Tanzania.
Kwa ufupi kwamba hakuna mchezaji wa klabu ya Simba anaweza kuja kwenye kikosi cha Yanga.
Kwa sasa hivi mimi kwa kile kikosi chao cha kwanza, Moses Phiri, Sako, sijaona anaweza kaingia kikosi cha kwanza cha Yanga.
Umuone mtu anakuja huko. Shabalala,
Shabalala umtoe nani? Joyce Lomalisa Mutambala, Kibwana,
Kapombe
amtoe Dickson Job, amtoe Juma Shabani, Sodea Bemba.
ana assist 9 huyu Kapombe ana assist 9 na ni beki.
Ana sisi 9 sawa. Anaweza kamweka benchi Dickson Job na Juma Shabani.
Shabalala ana assist 7 Shabalala.
Anaweza kamtoa Joyce Lomalisa na Kibwana Shomari, na tuna Kilaka Faridi Musa.
Wengine siku hizi anacheza Lomalisa mara achezi, mara Juma Shabani achezi.
Ndio ujue kwamba kikosi kikubwa. Maana kikosi kipana ndio kile. Kwamba kuna watu sasa sijamuona Lomalisa yupo Kibwana. Sijamuona Juma Shabani yupo Dickson Job. Na umeona mechi ya kule Dickson anacheza namba ngapi?
Kama mnamhamisha anaenda kule kapiga kiraka ingia ndani.
Namba 6 ya kiujanja ujanja yani. Kwa hiyo mimi sijaona mchezaji kutoka Simba kuja kuingia kikosi cha kwanza cha Yanga.
Lakini unaona wachezaji wa Yanga wanaweza kucheza Simba.
Wengi tu. Wengi sana.
Nani? Golikipa Jora au?
Jola tunamtoa huyo Manula, tunamweka Diala. Tunamtoa yule babu yule. Yaani pale tutachagua mwenyewe nafasi ya Babu Onyango aingie nani pale Simba. Tunapa hizi beki zao zote unazitoa. Wanaingia mabeki wa Yanga wote. Kwenye namba 6 hapo ndio Yanga wana watu karibuni yani.
Muone Mzamiru kwa babangu.
Mzamiru.
Chuma.
Hivi Mzamiru anaweza kumweka benchi huyu Alhaji Dr. Khalid Aucho?
Wanacheza watu wawili nafasi mbili.
Anaweza akamtimua huyu Abubakar Babu Kaju. Mudathiri haya basi. Yaniki.
Yaniki siku hizi naye, Yaniki siku hizi mambo ya
Kwa nini Yaniki hachezi? Sio mambo hayaendi shehe. Wako wengi pale nafasi ya kiungo.
MVP anakuja, MVP anakuja anakaa bench MVP kama yuko fiti.
Blaza, kuna watu pale sasa wamebadilisha. Namba 6 anacheza nani sasa hivi Yanga?
Si yupo daktari umenitajia hapa sasa.
Khalid Aucho. Wewe angalia performance ya Khalid Aucho na Yaniki. Kuna kipindi mchezaji sio kila siku atacheza vile. Kama unavyomuona Aziz Ki. Kidogo kuna mechi kama 6 hapa. Sio Aziz Ki yule. Sio kwamba ni mbaya.
Kanunikiwa sana.
Yaani mcheza mpira ndio ulivyo. Kuna wachezaji kibao duniani mastaa, kuna siku wanaamka vibaya. Tunaona Messi ashaamka vibaya, Ronaldo mpaka penati wanakosa. Hii ni mpira kawaida sana. Isipokuwa mashabiki wa Tanzania tu hawajui kuangalia mpira. Wanataka kila siku mchezaji acheze kiwango kile kile au zaidi ya pale.
Wanaangalia nini?
Mpira uko hivyo. Walipiga kelele kwa Bakari Nondo wa kapteni. Lakini yale ilikuwa mapitio. Lakini wamemwona kapteni sasa hivi shughuli anaoifanya. Wote kimya.
Kana rais meza moja.
Kimya, kimya. Na juzi umemsikia Mbeya anakuambia sikuamini kama ile kiti nakaa mimi na rais wa nchi. Najua hapa anakuja rais wa klabu. Kwa hiyo kupanda na kushuka kwa wachezaji ni jambo la kawaida, kawaida sana. Hata kazini kuna siku naamka mpaka bosi anakuambia leo umeamka vibaya. Kweli bosi bwana, una nini nyumbani? Kuna 1 2 3. Kwa hiyo sasa watu wa saikolojia ndio wanaweza kukaa na yule mchezaji. Azizi, kuna nini? Kuna 1 2 3. Kweli tunaona performance yako sio nzuri. Kama unakumbuka miaka miwili nyuma ishamtokea Faisal Salum hii. Mpaka watu wote tukasema wamuache msimu ujao. Lakini mechi za mwisho akarudi kwenye mchezo mpaka leo Faisal kacheza kiwango chake kikubwa kabisa.
Mwenyekiti, asante sana.
Nashukuru sana.
Hela inasubiriwa pale.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.